Yesu amejificha kwa ugonjwa. Bwana asifiwe. Yesu anakuwa mgonjwa, na ukimtunza mgonjwa, Yesu anakubali ni yeye. Na nilikuwa ujue kila wakati kwa miaka hii yangu yote nimekuwa katika kanisa, nimejua Yesu hawezi kuwa mgonjwa. Kila wakati nimekuwa nikisema Yesu niponye, Yesu nifanyie hii, nikitoa mambo ya jecheni na kuambia Yesu nitakase, niponye. Sikujua kwamba hata mimi ninahitaji kumtunza Yesu. Yesu kuna wakati yeye anakuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Lakini leo vile mmekuja, ndio sasa ufunuo ukaja kwamba hata Yesu anakuwa mgonjwa, na ni jukumu letu kuona ya kwamba huyu Yesu tunamtunza awe katika hali ya uponyaji, aponye, apone. Yeye anahitaji pia tumhudumie, yeye ni mgonjwa aweze kupona. Na ndipo katika mstari mwingine wa 37 unasema hivi, nami nilipokuwa kifungoni mkaja kunitembelea. 37 Ndipo wale wenye haki watakapomjibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Lini tulikuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Tena ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa tukakutunza, au ukiwa kifungoni tukakutembelea? Naye mfalme atawajibu, amini nawaambia, kwa jinsi mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mulinitendea mimi. Bwana asifiwe. Hauhitaji kutendea watu wengi, mtu mmoja tu, mmoja tu ukimtendea umemtendea Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ushughulike, labda ni watu wengi, ni mmoja tu ambaye anaweza kufanya upate ufalme, upate baraka ama upoteze. Mtu mmoja tu, kwa hawa vile Yesu anasema ya kwamba mmoja. So kama Yesu anaweza kuwa mgonjwa, pastor anaweza kuwa mgonjwa, eh? Pastor anaweza kuwa mgonjwa, na mchungaji na mzee wa kijiji anaweza kuwa mgonjwa, na mnamtembelea akiwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Na mtu mwingine yote ambaye ni kiongozi anaweza kuwa mgonjwa. King, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nitakuona. Unaweza pastor wenu anaweza kuwa mgonjwa na anawakilisha Yesu ama hawakilishi? Unangoja Yesu aje kuwa mgonjwa ndio ujue amekuja, sio? Pastor wako anaweza kuwa mgonjwa?
Yes.
Unamtunza? Unatunza pastor wako? Unajua anawakilisha Yesu ama hujui? Ama nataka Yesu mwenyewe aje akiseme mimi mgonjwa hapa? Na mzee wa kijiji anaweza kuwa mgonjwa? Mnamtembelea? Bwana asifiwe. Na askofu mkuu anaweza kuwa mgonjwa? Mnamtembelea? Mmeshawahi kunitembelea nikiwa mgonjwa hivi kweli? Eh? Bwana asifiwe. Kwa hivyo mmepata mtihani, sio? Si mnapata? Hata mimi wakati Yesu ataniuliza hawa Waisraeli walikutembelea ukiwa mgonjwa, nitasema sikuwaona. Mtakuwa kwa shida siku hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amenituma niwahudumie. Ametuma mchungaji akuhudumie. Ametuma mzee wa kijiji awahudumie. Kwa hivyo lazima tuanze kujifunza sasa na kuerevuka. Kuna vitu ambavyo tunafanya, maji tunaweza kupeana, lakini mara nyingi viongozi wetu wanapokuwa wagonjwa tunasema hiyo shauri yao. Na unaona Yesu hapa amechukua mambo mengi sana. Kuna wakati ambapo viongozi wetu hawana mavazi, hawana nguo vile kama tumesema, amesema hawana nyumba, Pastor wenu hana mahali pa kuishi, na nyinyi Yesu ndipo alikwambia nyinyi afadhali mko na mahali pa kukaa, hata ndege wana viota. Mimi ninatoka wapi nikija kuwazungumzia? Bwana asifiwe. All those things are very important, but Yesu anaikupa clue. Yule mdogo, yule mdogo ambaye mnadharau, yule